Ambao tulikuwa tunapita kila siku kwa sababu ni mwenye hoteli ndio mwenye hii nyumba na ana room yake kule nyuma, na huwa tunapita kama kawaida, lakini sasa hivi tumezuiliwa, tumeambiwa tupite huku upande wa baharini. Kwa sasa hivi tunapita kwa kujificha huku upande wa baharini, haturuhusiwi kuingia kule nanili hata kwenda kule nyuma kufua, haturuhusu chochote. Na wanasema kwamba ni waliambiwa hiyo amri na mkuu wa mkoa, ndio wanachokisema Waturuki. Asante. No, hakuna tatizo. Kuanzia mwanzo tunafanya kazi, nimefanya kazi pamoja na Waturuki pia nimefanya kazi na kulikuwa hamna tatizo, tunapita kama kawaida, ni ile ilikuwa partnership, yani kama business partnership. Lakini sasa hivi baada ya kutaka kumwataka mwenzao usiku, haturuhusiwi kupita, haturuhusiwi kufanya chochote, haturuhusiwi kukaa staff house, haturuhusiwi chochote. Na wao wanasema hilo agizo wamepewa na mkuu wa mkoa. Kwa hiyo sisi tu tunabaki njia panda, tuelewi nini, labda ni
Nyinyi binafsi mko.
Structures ni zao, sio zangu. Sasa wanaanza kuvunja majengo yangu na wamevunja tayari majengo mengi, vunja minazi, wamevunja vyumba, wamevunja nyumba, wamevunja. Sasa jiko na nini. Sasa wanajenga yao. Hivyo hapo ndo nikapata wasiwasi. Tumeanza Mei mwaka huu mkataba huo, wakaendelea, wakatoa kwanza kodi ya miezi 6 ambayo iliisha between tarehe 20 mpaka 26 Novemba. Wanaendelea kuwepo hata kama muda wao ushaisha. Lakini kabla muda wao haujaisha, wameenda kwa huyo mkubwa, wameomba msaada na wanasaidiwa. Kuna biashara wanataka kumsaidia, wanaendelea kumsaidia. Kwa hiyo mimi kila nikiongea wanamuita yule mzee, ananitishia kunitia ndani. Kwa hiyo ameshanitia ndani kwa siku 4, nimekamatwa, nimeenda kwake. Nilizuiliwa usiku kuingia hotelini kwangu na hawa jamaa wakanisumbua sana. Nikaenda kituoni mara mbili kuchukua askari, wakaja askari wakabembeleza sana, mara kwanza wakashindwa, mara pili ndio wakaweza kidogo, nikaruhusiwa kuingia. Humo kwenye area ya hoteli kuna nyumba mbili haziwahusu, ni za mwenye nyumba. Kuna nyumba mbili. Kwa hiyo mimi nilikuwa naenda kulala mule kwenye nyumba zangu, sio zao. Hoteli yangu ni Sipano Beach Lodge, Sipano, Sipano, S I P A N O hapa. Wakanikataza kuingia, wakanizuia kwa fujo ambazo sitaki kueleza hapa. Fujo mbaya sana. Wakanizuia. Nikaripoti vizuri kituoni. Kesho yake nikasingiziwa nimefanya ujambazi kwenye hoteli, nikavunja glasi, nikavunja viti viwili. Nikakamatwa kwa oda ya mkubwa fulani, mkubwa wetu mkoa huu, nikawekwa ndani kwa siku 4. Hilo limesababisha majonzi kijiji kizima, watu, kituo kilikuwa kinalia kwa machozi, watu wanalia kwa sababu sijawahi katika miaka yote niko hapa over 20 years sijawahi kuwa mtu wa changamoto kama hizo. Kwa hiyo wale watu wanaendelea kuhoji hoteli na kwamba mimi siruhusi hata kutia mguu pale, hata majumba ambayo hawajakodi siruhusi, kila kitu wanampigia yule mkubwa. Nashukuru kwamba japo nyinyi waandishi wa habari mmekuja, kwa sababu ukipata tatizo kama hilo, na mimi nimetoka ndani, nimeshikiliwa mule siku 4. Nimetoka, ilitakiwa jana ni sign ni hame mimi Kiwengwa, niwaachie Waturuki, ilitakiwa. Na jana tulikuwa tunasubiriwa kwa huyo mkubwa, nikasaini, mimi sijaenda, nikamtuma wakili wangu kutoka ofisi ya Mkonje Associate, Law Associate, nikamtuma kutoka, akaenda kwenye kikao cha mkoani kule. Kwa hiyo tatizo ndo hilo la kushikiliwa hoteli yangu inachukuliwa kwa nguvu, kwa nguvu na inajengwa. Nikajaribu kuzuia, na wakati mkataba unasema watakachokijenga ni chao, sio changu. Kwa hiyo mimi nikirudi inabidi ninunue yale majengo. Mkataba wao ukisha, majengo yale ni yanunue. Na nitaambiwa labda wakae miaka 100 ndio kodi yao iishe. Sijui nitakuja kuambiwa kiasi gani.
Hatua gani za kisheria ambazo umechukua?
Nimeenda kulalamika kwa huyo mkubwa ambaye mimi kantia ndani. Nimeenda kulalamika kwake, nimelalamika kwake, naomba msaada mheshimiwa. Naona kama kuna dalili hapa, mpangaji wangu. Hatua ya kwanza ya kuninyang'anya hoteli, hatua ya kwanza kuvunja majengo. Hatua ya pili ili ajenge yake. Hatua ya pili kuja kuniomba nimsaini mkataba feki ambao utatusaidia kupata pesa kutoka Uturuki. Utatusaidia kupata pesa. Lakini kaniambia huu mkataba ni feki. Wewe saini tu kwa sababu mkataba huu wa mauziano utatupa hela dola 70,000 Yani tomorrow nitakupa. Kwa sababu mimi nilikuwa namdai chochote rent ya hoteli yangu. Chochote alikuwa hana. Kwa hiyo alikuwa mara analetea ninavyovihitaji. Yaani ananiambia unahitaji taulo, unahitaji shuka, na akanipa mataula, mashuka, toilet paper, glasi, vijiko. Yaani unachohitaji na kukopea kwa Waturuki wenzangu kule mjini. Lakini pesa sasa hivi kidogo imeblokiwa kule. Kwa hiyo tusaini mkataba wa mauziano ya hoteli, japo mkataba feki, ili zile pesa ziachiwe. Mimi nikampeleka kwa wakili wangu pale bandarini pale kwa Mkonje. Nikampeleka pale. Mkonje akaniambia huyu unapigwa hapa, hapa tapeli hapa, usisaini chochote. Kwa hiyo ndo nikakataa kusaini ule mkataba wa mauziano ya hoteli. Baada hapo sasa ndo baada muda wao sasa kuanza kuisha, muda wao umeisha, ndo akahamia kwa mkubwa wetu ambaye ndo alinitia ndani mimi. Nimejaribu sana yule mkubwa kumbembeleza, nimemwangukia, nimemuomba sana sana, naomba tizama kwa jicho la tatu, lakini haikuwezekana. Mimi
Ambapo kwa mujibu wa sheria na taratibu ana mamlaka hayo. Tumeelewana vizuri eh? Kwanza, kwa mujibu wa sheria, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya ana mamlaka ya kumweka mahabusu mtu yoyote ambaye aliyekuwa si mteule wa Mheshimiwa Rais. Tumeelewana vizuri? Mteule wa Mheshimiwa Rais mpaka apate kibali cha Mheshimiwa Rais, ambaye anaonekana kwa namna moja ama nyingine vitendo vyake vinaweza kuhatarisha amani. Si tunaelewana vizuri hapo? Lakini pia jeshi la polisi wana sheria na vifungu ambavyo pia wanaweza wakamchukua mtu katika masuala ya makosa ya jinai. Tumeelewana vizuri? Nilitaka nitoe utangulizi huo. Sasa ukija kesi ya huyo Peter ambaye mimi namfahamu, ameshiriki kwenye mambo ya uchaguzi haya, na bahati nzuri Peter ana marafiki wengi viongozi, hata na mimi kwa upande mmoja tunafahamiana, ni rafiki kidogo, sio sana. Mheshimiwa mkuu wa mkoa urafiki wake na Peter ndo usiseme, maana yeye ndo rafiki wake kweli kweli. Sasa mimi binafsi ninamfahamu, ukiacha hayo mambo ya uchaguzi, kuna tatizo limetokea hapa karibuni. Kuna mzungu mmoja anaitwa Manuela ambaye ni Muitaliana, amefariki wiki mbili zilizopita. Ukiniuliza mimi, labda katika mambo yaliyomfanya yule aondoke duniani, inawezekana pia ni stress, kwa sababu Manuela alikuja kwangu mimi kutokana na tatizo alilokuwa nalo, msongo wa mawazo, tuseme sijui ametapeliwa au tuseme amefanywaje, lakini ishu iliyokuwepo ni nini? Peter amemkodisha Manuela, huyo mzungu ninayemsema Muitaliana wa kike, amemkodisha hiyo hoteli ambayo nyinyi mmeitaja. Hajamaliza tena Manuela ametengeneza na amefanya aliyoyafanya. Kwa mujibu wa hesabu niliyokuwa nayo kwa document walizonipa mimi, imesimama kama sikosei kuanzia milioni 3, milioni 300 kwenda mbele. Sio milioni 3, milioni 300. Kwa hicho alichoniambia mimi ambacho yeye alikuwa anakilalamikia. Na bahati nzuri nilirekodi, labda niwe nimefuta tu hapa. Lakini kiukweli ni kwamba alimkodisha yule mzungu hiyo hotel. Haijafika muda mrefu, hoteli hiyo hiyo kamkodisha mtu mwingine.
Ndugu waandishi, kwanza nikushukuruni sana kwa kuja kuniuliza kuhusiana na jambo hili. Kwanza nikiri kuwa nimepata taarifa kuhusiana na changamoto iliyopo baina ya ndugu Peter Sipano na ndugu Erkan ambaye ni raia wa kigeni. Malalamiko ya awali niliyapata kwa Peter Sipano akilalamika kwamba anayempangisha ana azma ya kutaka kumnyang'anya eneo alilompangisha. Nikamwambia nimemsikia, lakini lazima nisikilize na upande wa pili. Nikawakutanisha mahali pamoja, akiwepo Peter Sipano na alikuja na mtu mmoja, na akiwepo Erkan naye alikuwepo na mtu mmoja. Nilivyosikiliza pande zote, ilikuwa ni siku ya Alhamisi.
Nikawaelekeza kwamba siku inayofuata kwa maana ya Ijumaa kulikuwa kuna shughuli kubwa kidogo ya kitaifa, kwamba tusitishe mjadala wao kwa sababu unaonekana pengine unaweza ukawa ni mrefu. Badala yake tuwape nafasi na tukutane ofisini kwangu siku ya Ijumaa tatu, yaani Ijumaa tatu iliyopita. Siku hiyo niliwaomba wapeane mikono kuashiria kwamba changamoto ya mivutano baina yao itakuwa imemaliza. Na nilifanya hivyo nikiwa kama mkuu wa mkoa ambaye nina jukumu la kusimamia hali ya amani na utulivu na ulinzi na usalama katika mkoa huu, lakini pia nikiwa na jukumu la kusimamia haki za watu, iwe mgeni au mwenyeji, wote nina jukumu la kusimamia haki zao. Kwa hiyo walinikubalia ombi hilo pande zote mbili, na mashahidi wao walikuwepo. Wakitakiwa nitaomba pia waitwe nao wahojiwe. Wakapeana mikono na tukakubaliana hivyo. Kwa bahati mbaya sana, usiku wa siku hiyo hiyo ya Alhamis kuamkia Ijumaa, kwenye simu yangu kuliingia simu mbili katika nyakati tofauti. Iliingia simu ya Peter saa 9:28 za usiku na ikaingia simu ya Erkan saa 9:30 ya usiku, lakini zote mbili hakuna ambayo niliiona. Asubuhi yake, baada ya kuona miss call mbili za watu ambao niliwakutanisha usiku wake, nikaanza kumpigia aliyenipigia mwanzo Peter, akaniambia changamoto iliyotokea usiku. Nikamwambia nimekusikia, lakini pia lazima nisikilize na upande wa pili. Nikampigia aliyenipigia wa pili, nikamkosa. Wote niliwakosa mara ya kwanza, baadaye wakawa wamenipigia. Walivyonipigia na baada ya kusikia changamoto hizi, nikaona sura imebadilika kutoka kwenye changamoto ya mabishano ya kibiashara, sasa imeingia kwenye uhalifu na uvunjaji wa amani. Baada ya kuliona hilo, niliitisha kamati yangu ndogo ya usalama na kushauriana juu ya nini kifanyike kwenye jambo hili. Na baada ya kushauriana, tukasema hatua za kisheria zichukuliwe. Kwa nini zichukuliwe hatua za kisheria? Kwa sababu hili jambo sasa linaelekea kwamba tayari kumeshaanza kuingia sura ya uhalifu kwa maana ya criminal offense. Lakini la pili, kuna suala la ulinzi wa uwekezaji na wawekezaji. La tatu, kuna suala la mahusiano kwa maana ya diplomasia. Katika sura hiyo ambayo tulikuwa tumeiona, tukasema ni lazima kama serikali ya mkoa tuchukue hatua ili kutakapokuja hoja nasi tuweze kuwa na maelezo kuhusiana na hatua tulizochukua. Tulipata maombi ya msamaha mengi, na hasa kutoka kwa huyo huyo Peter, tumsamehe. Alipitikiwa na mambo mengine, lakini tumsamehe. Tukamwambia kwamba pengine sisi kama sisi ingelikuwa umetukosa tungelikuwa tuna nafasi ya kukusamehe, lakini unagusa suala la interest ya nchi, uchumi wa nchi, kwa sababu tukizungumza utalii na uwekezaji, maana yake huo ndio wimbo wa rais wetu wa Zanzibar. Sasa hatuwezi tukaliacha jambo hilo kukawa kuna watu wanalichezea chezea. Lakini pia la pili, hili jambo lina diplomasia. Kesho atakuja balozi wa nchi ya huyo mwekezaji wa kigeni, tunakuja kumwambia nini? Kwa hiyo hilo tukasema hapana, ni lazima tuchukue hatua. Baadaye tukamuita Peter yeye kama yeye kwenye ofisi hii na kamanda wangu huyu na kamanda wangu wa usalama wa taifa Ayubu amekaa hapo, akaomba radhi sana. Bahati nzuri na yeye alikuweko mtu ambaye ni rafiki yake, na yeye na huyo rafiki yake ndo walionikutanisha kumjua huyo mwekezaji ambaye amemkodisha, na wao ndo waliokuja kunijulisha kuwa ni mtu mwema, mtu mzuri, ana uwezo wa kutusaidia nchini na kadhalika na kadhalika. Na walikuja kwangu kwa maelezo yao, kwa sababu wanaamini kuwa ni mtu ambaye nitasimamia Hayo maendeleo yatakayoweza kupatikana kupitia kwa mwekezaji huyu, mbali na shughuli zao za kibiashara. Kwa hiyo baada ya kumaliza hayo na hatua tulizozichukua za kutekeleza zile taratibu za kisheria kwa mujibu wa sheria za nchi, ndiyo kukaanza kubadilika hadithi. Lakini pia pamoja na mabadiliko hayo ya hadithi, sisi Jumatatu tulimtoa na kumwita hapa kutaka kupata maelezo. Alirudia kuja kuomba radhi. Sisi tulichomwambia ni kimoja tu. Inaonekana kwa suala lao la kibiashara sisi hatuwezi kuliingilia. Kwa bahati nzuri wote walikuja na wanasheria wao. Peter alikuja na mwanasheria, Erkan alikuja na mwanasheria. Maelekezo yetu kwao la kibiashara waende wakalizungumze kibiashara kupitia wanasheria wao, sio la kwetu. Linalohusu suala la kesi ya jinai ambayo ndio kesi ya msingi, hilo walituomba tumuombe huyo aliyeshtaki azuie kwanza hiyo kesi, waone namna ya kwenda kukaa mahali pamoja. Na walikuwa wakae siku ya Alhamis iliyofuata ya juzi, baina ya wanasheria wawili na wafanyabiashara wawili. Taarifa tulizonazo, kikao hicho hakikufanyika. Jambo la pili ambalo lilikuwa lina mnasaba na kutumia vibaya jina langu, kwa maana ya kudhalilisha jina langu na kazi yangu, kwa maana ya cheo changu kama serikali, na hili nalo waliniomba radhi hapa, nikawaambia sitapokea radhi yenu mpaka muthibitishie umma kupitia wale ambao mliwafikishia hayo maneno kwa maandishi ya message na sauti ambazo baadhi ya taarifa hizo ninazo, wafikishieni kwa maandishi kuthibitisha kuwa maneno mliyoyasema hayakuwa kweli. Waliniahidi kuwa watafanya hivyo, na baada ya kuniahidi kuwa watafanya hivyo, vielelezo vyote, makubaliano yao ya kibiashara na kuomba radhi kwao juu yangu kwa sababu ya kusema vibaya, watavileta siku ya Ijumaa ambayo ni jana saa 8. Jana Peter hakutokea, alikuja mwandishi wake, anani mwanasheria wake, na alivyokuja mwanasheria wake tukamwambia sisi kwenye hayo ya kwao ya kibiashara hatuna la kuzungumza. Kwenye hili la kwangu la kudhalilisha jina langu na kujaribu kulichafua hili, na mimi natizama nafasi yangu na nini nitachukua kama ni hatua. Nimeishia hapo kuhusu mazungumzo ya Peter. Ninakushukuruni.
Raha ya safari siku zote uwe na uhakika wa safari yako, iwe kwenda au kurudi. Kwa uhakika na wepesi wa safari yako, watafute Hawaii Travel Agents Company Limited. Hawa ndiyo suluhisho pekee la uhakika wa safari yako, iwe kwenda au kurudi, iwe ndani au nje ya nchi, zote duniani, kwa sababu Hawaii Travel Agents wanatoa huduma za tiketi za ndege ndani na nje ya nchi, zote duniani, huduma za tiketi za boti za Azam Marine kwa safari za kwenda na kurudi Zanzibar na Dar es Salaam, na safari za kwenda na kurudi kwa Unguja na Pemba, na kwa bei ile ile inayotolewa na ofisi kuu. Kwa wale wanaohitaji matibabu yoyote nchini India, Hawaii Travel Agents watahakikisha wanasimamia safari yako ya kwenda na kurudi, huku wakikupatia huduma ya bure ya usafiri ya kwenda na kurudi airport. Pia Hawaii Travel Agents wanatoa msaada wa kitaalam wa upatikanaji wa visa zote duniani, yani online visa, na bila kusahau wanatoa huduma za usafirishaji wa vifurushi kwa Unguja na Pemba, Zanzibar na Dar es Salaam kwa gharama nafuu sana. Hotel booking Tanzania bara na Tanzania visiwani, bima ya safari na kadhalika. Watembelee sasa Hawaii Travel Agents Company Limited katika ofisi zao zilizopo Darajani Sheli mkabala na ATM ya PBZ. Wapigie simu namba 0774 500 500 na 0673 500 588. Nyote mnakaribishwa.